Moja niweze kumkaribisha kwanza kabisa Sheikh Hashim aweze kutuambia nini hasa maana ya barua rambirambi kwa kifo cha mtoto. Sheikh Hashim, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mara nyingi tunapokuwa tunapatwa na matatizo na katika swala kama hili, Sheikh Said Nursi mahusus kabisa alimwandikia rafiki yake, alimwandikia barua, na katika barua hiyo alikuwa amempa nukta 5. Hizo nukta ni kama kitulizo kwa yule mtu ambaye alikuwa amefiwa na mtoto wake. Na lengo ilikuwa ni nini? Ilikuwa kwanza kumpa pole, lakini vile vile kumkumbusha mambo mengine ambayo yameambatana pamoja na iko kifo cha huyo mtoto. Na kutokana na umuhimu na hizo nukta ambazo zimekuwa zimeelezewa katika barua hii, basi ikawa imewekwa katika kitabu hiki cha Ujumbe kwa Wagonjwa, na kuna nukta nzuri na muhimu ambazo zinaelezewa ambazo zitamfaidisha kila mtu yeyote ambaye amefiwa. Tunaamini katika uso wa dunia kila mtu ameshakufiwa, ama na ndugu yake, na rafiki yake, au na jamaa yake yote wa karibu. Kwa hiyo maana msiba ni kitu ambacho hakiepukiki kama tu wewe ni binadamu na kiumbe cha jamii. Na kama wewe ni mwanajamii ambaye hataepukwa na misiba, basi hizi nukta na hii barua pia inamfaa. Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo, tukaamua kwamba tuichukue hii barua tuje tusome na nyinyi, na vile vile ipo katika kitabu hiki cha Ujumbe kwa Wagonjwa. Naam, ndugu mtangazaji.
Asante sana kwa kuweza kutupatia mukhtasari au kuweza kutupatia mwanga juu ya kile ambacho tutaweza kukijadili kwa siku ya leo. Msikilizaji, barua ya rambirambi kwa kifo cha mtoto ikiwa ndani ya kitabu hiki cha Ujumbe kwa Wagonjwa. Wengi labda walikuwa wanatafsiri vingine, lakini maana halisi ni hiyo ambayo tumeweza kupewa na Sheikh Hashim. Moja kwa moja tukienda kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kutusomea mwanzo kabisa kile ambacho mwandishi wa kitabu hiki ameweza kukiandika. Kuwa nasi msikilizaji, na ambatana nasi moja kwa moja au bega kwa bega ili uweze kufaidika kwa uzuri kabisa. Mustafa mwana wa Ismail ndo la kwangu jina, ukipenda niite mjukuu wa babu. Karibu sana Sheikh Suleiman.
Asante sana mjukuu wa babu, mtangazaji wetu, nakushukuru. Maandiko aliandika Saidi Nursi, shekh wetu huyu, Allah mrahamu, ni kama ifuatavyo. Barua ya 17, barua ya rambirambi kwa kifo cha mtoto. Biismihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ndugu yangu wa akhera Hafiz Khalid Effendi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yangu, kifo cha mwanao kimenihusunisha, lakini alhukmu lillahi, hivyo kuridhia uamuzi wake na kusalimu amri mbele ya kadari zake ni alama miongoni mwa alama za Uislamu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu awape subira njema na amfanye marehemu kuwa msaada na mwombezi wenu siku ya Kiyama. Nitakubainishia nukta tano ambazo ni bishara njema na faraja ya kweli kwako na kwa waumini kama wewe wenye kumcha Allah.
Asante sana. Kabla tuweze kuendelea katika nukta hizo, labda Sheikh Yusuf, kuna umuhimu gani ya kuweza kumpatia mtu ambaye amefiwa na ndugu yake, mtoto wake, bishara njema au kuweza kumpatia kama pole vile? Kuna umuhimu gani juu ya hilo?
Na asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana tu kama inavyobainika mwandishi Sheikh Said Nursi akinukuu aya hizi ambazo zina bishara ndani yake. Qur'ani sura ya pili aya ya 155 hadi aya ya 156 ambazo zimesomwa hivi punde. Bismillahir Rahmanir Rahim, wabashiri sabirin, na uwabashirie kheri Wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, ambao wakifikwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, husema hakika sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Hii aya yenyewe tu inaamrisha kwa bashiria wenye kusubiri, au yenyewe pia inaonyesha Mwenyezi Mungu ni mwenye kutujaribu kwa mitihani mbalimbali ikiwemo misiba na kadhalika. Lakini ndiyo maelekezo ya Uislamu ili mtu aweze kuvuna kutokana na misiba anayoipata badala ya kupata hasara, kwa sababu ipo kheri nyingi anayokusudia Mwenyezi Mungu inapitia katika misiba. Na kwa kuwa amechanganyikiwa na maumivu, utakapombashiria kheri unamkumbusha ili aweze kunufaika na ile misiba. Kwa hivyo kuna faida nyingi sana za watu kubashiriana kheri na kukumbushana kuwa hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili ni muhimu sana sana. Haya ni machache kati ya mengi yanayoonyesha umuhimu wa kubashiria.